Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa mara nyingine anaonekana kukosa msimamo thabiti kuhusu mwafaka wake wa kisiasa, huku sasa akimtaka Rais William Ruto kumhusisha katika shughuli za kusambaza chakula cha msaada. Aidha, Kalonzo anasema yuko tayari kushirikiana na Ruto na serikali yake, huku pia akitaka kuhusishwa katika utatuzi wa mgogoro uliopo kati ya marubani wa shirika la Kenya Airways na serikali. Mkengeuko ni kwamba Kalonzo bado anasisitiza atasalia upinzanini.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye pia ni mmoja wa viongozi wa Azimio One Kenya, anaonekana kuvuta pande tofauti kuhusu mustakabali wake wa kisiasa. Licha ya kusisitiza anaongoza timu ya upinzani, Kalonzo bado anaendelea kutafuta ushirikiano baina yake na Rais William Ruto na serikali yake.
In fact, one time Ruto himself said, my brother Steve, continue being our elder brother. I want to remind him, I'm still his elder brother because he went to Kitui and said so.
Akihudhuria kanisa kaunti ya Kajiado Jumapili, Kalonzo ambaye aliandamana na Gavana Joseph Ole Lenku, gavana Wavinya Ndeti na baadhi ya wabunge wa Wiper, alimtaka Rais Ruto kumhusisha katika mpango wa kusambaza chakula ili kupambana na makali ya kiangazi.
We will need each other. Ukiona mzigo unakulemea sana, ndugu William Ruto, usibebane nao peke yako. Kwa mfano, wewe unakimbizana na unaeta my friend Weta aende kupeana nyama kwa Tana River. Wewe mwenyewe unaenda kupatia Turkana nyama. We sijui Mudavadi alikuwa kwa sister yake Wavinya huko wapi, huko upande wa Masii. Wengine Gachagua alikuja kwa Governor Lenku.
Kauli yake Kalonzo ikionekana kuwa mojawapo ya kutaka kujihusisha au kujileta karibu na Rais Ruto, ambaye mara kwa mara amemnyoshea mkono wa heri na kumtaka aungane naye na serikali yake.
Tuko tayari kushirikiana na mimi nikiwa mpinzani. Lazima tuwe na uzoefu Kenya hii, tusije tukaleta uhasama. Usimlazimishe Kalonzo kuingia kwa serikali. Ati alijaribu sana kijana yangu Sonko, nikasema mimi ni opposition na nina uzoefu wa ajabu.
Kadhalika, Kalonzo pia amemtaka Rais Ruto kumkaribisha katika mazungumzo kati ya serikali na marubani wa shirika la kitaifa la ndege la Kenya Airways, akisema yuko tayari kumsaidia Waziri Kipchumba Murkomen.
Sasa hivi wakihitaji mimi nitawasaidia wakinihitaji, kwa sababu shirika la ndege la Kenya Airways ndio sura mpya kabisa. Sura ya Kenya sio mpya, imekuwa pale kwa muda. Wamekuwa na shida za ufanyakazi, utendaji kazi, incurred huge losses, but they were beginning slowly to make progress. It would be a terrible mistake if the current government was to allow Kenya Airways to go down the drain.
Kalonzo amekanusha mara kwa mara kujihusisha kwake na serikali ya Ruto, akisema ametosha kuongoza upinzani huku akijitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kennedy Mureithi, NTV.